Uqba ibn Abi Mu'ayt akataka kumridhisha rafiki yake, akaenda mpaka kwa uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtukana, akatukana dini yake, akamtemea mate kwa uso. Ndo huyu ambaye akawa ni katika wafungwa, alishikwa katika vita wa Badr na akauawa, Uqba ibn Abi Mu'ayt. Ikashuka aya Mwenyezi Mungu akizungumzia juu yake akiwa ndani ya moto wa Jahannam, akisema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti singemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, huyu rafiki yangu nilikuwa niko katika njia ya sawa, nilikuwa niko katika njia ya khairi, yeye ndo sababu ya mimi kupotea. Mtu wa kwanza iliyoshuka aya hii juu yake, mtu wa kwanza anayeangukia katika hii aya ni Uqba ibn Abi Mu'ayt aliposema Ibn Abbas. Si yeye peke yake ambaye alikuwa adui wa Mtume SAW sallam, kadhalika Abu Sufyan ibn Harb, kuna Abu Sufyan ibn al-Harith na kuna Abu Sufyan ibn Harb na kuna Al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya, An-Nadhr ibn al-Harith, na mtu wa tisa Abu al-Bakhtar, kisha Abu Jahal, kisha Al-Walid ibn al-Mughira, kisha Al-As ibn Wa'il, kisha Umayyah ibn Khalaf, kisha Ubay ibn Khalaf, kisha Al-Aswad ibn al-Muttalib ibn Asad, kisha Al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Hawa watu 16, na siwezi kuzungumzia kila mmoja hali yake wakati uruhusu, lakini watu hawa 16 ndo watu waliopiga vita Uislamu kwa uwazi na kuwatesa watu na kuwafanya watu kupata adhabu. Ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad na pia Sunan Ibn Majah, hadith hasan, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, sasa watu wakaanza kuteswa, na watu wa kwanza walianza kuteswa ndo hawa. Asema Ibn Mas'ud, kana awwalu man adhhara islamahu sab'a, watu wa kwanza ambao waliofanya Uislamu wao kuwa wazi, hawakuficha, hawakuogopa ni watu wa saba, the first seven people. Kuna watu ambao walisilimu na Mtume aliamrisha miaka 3 ya kwanza wafiche Uislamu wao, na kuna watu ambao hawakuficha Uislamu wao wakawa ni wa kwanza. Watu wa kwanza ambao hawakuficha Uislamu wao ni watu wa saba. Akasema mtu wa kwanza ni Rasulullah. Faqala kana awwalu man adhhara islamahu sab'a, Rasulullah wa Abu Bakr wa Ammar ibn Yasir wa ummuhu Sumayya wa Suhaib ar-Rumi wa Bilal ibn Rabah na Al-Miqdad. Hao watu wa saba ndo watu wa kwanza hawakuficha Uislamu wao, walidhihirisha Uislamu wao waziwazi. Fa amma Rasulullah, Abdullah ibn Mas'ud asema fa amma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam famana'ahu Allah azza wa jalla bi'ammihi Abi Talib. Amma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlinda kupitia ammi yake Abu Talib. Quraysh hawakuweza kumgusa. Wakabakia watu wangapi baada ya saba? Watu wa sita. Wa amma Abu Bakar famana'ahu Allahu biqaumihi, amma Abu Bakar hawakuweza kumgusa kwa sababu ya rafiki yake. Wa amma sairuhum, ama wale watu watano waliobakia ambaye ni nani? Ammar ibn Yasir, mama yake Sumayya, na Suhaib ibn Rumi, na Bilal ibn Rabah na Al-Miqdad. Hawa watu watano hao ndo watu wa kwanza walianza kupigwa na kuteswa katika mji wa Makka, na adhabu ilikuja tofauti tofauti. Uthman ibn Affan yeye pia alishikwa na ammi yake akafungwa. Ammi yake alimfunga ndani ya nyumba, lakini ammi yake alipoona kwamba huyu haachi Uislamu akamwachilia. Kadhalika Zubair ibn Awam naye ammi yake alimshika akamfunga, alipoona hataki kuacha Uislamu akamwachilia.
Katika miujiza yaliyompata ni huyu mwanamke Zinnira radhiyallahu anha. Zinnira huyu alikuwa ni slave, alikuwa ni mwanamke mtumwa. Na Abu Bakar radhiyallahu anhu alipoona yuateswa, alienda akamnunua, kisha akamwambia wewe uko huru. Na Abu Bakar radhiyallahu anhu, tutakuja tutaangalia kuna watu wangapi aliwanunua akawacha huru. Sisi tutajua Bilal peke yake, sio? Lakini si Bilal peke yake, miongoni mwao ni huyu mwanamke Zinnira. Asema a'taqaha Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar akamwambia wewe sasa you are free, mwabudu Mwenyezi Mungu and you are a free woman. Lakini huu Zinnira alipatikana na mtihani. Aliponunuliwa akaachwa huru, fadhahaba basaruha hina a'taqaha, Zinnira mara akawa kipofu, haoni tena. Mtihani kutoka Mwenyezi Mungu. Na mtu akiingia katika njia ya Uislamu na iman, mtu huonjwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika kitabu chake ya kwamba mtu lazima ataonjwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu asema Alif Lam Mim, ahasiba an-nas, je, watu wanadhania, wanafikiria katika mahisabu zao, an yaqulu amanna, wakisema sisi ni waumini, watakuwa hataachwa ni hivyo hivyo bila wao kupewa fitna na kuangaliwa na kupewa misukosuko? Haiwezekani. Wahum la yuftanun, haiwezekani. Sasa huu mwanamke aliposilimu akawa ni mwenye kununuliwa na Abubakar, akaachiliwa huru, akapata mtihani, akapatikana na mtihani, akawa kipofu. Quraish wakasema ma adhhaba basaraha illa Allata wal Uzza, wakasema huyu Zinnira aliyemfanya apoteze macho yake ni kwa sababu ameacha kumfuata Allat wal Uzza. Allat wal Uzza ni miongoni mwa sanamu wa Makka. Asema sababu ni Allat wal Uzza. Faqalat kadhabu wa baitillah, nyinyi ni waongo na naapa nyinyi ni waongo. Ma tadhuru Allata wal Uzza wa ma tanfa'an, asema nawaapia kwamba hawa Lat wal Uzza mnaoabudu hawadhuru wala hawanufaishi. Mtihani, akapasi mtihani. Faradda Allahu basaraha, Mwenyezi Mungu akamrudishia macho yake akawa ni mwenye kuona. Huu mwanamke ajulikana kama Zinnira, walimtesa. Katika watu ambao walipata mitihani ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Mus'ab ibn Umair alikuwa ni katika vijana wa Makka, na Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu tutakuja tumzungumzie zaidi katika ghazwati Uhud insha Allah, kwa sababu ghazwati Uhud ilikuwa jambo zito, na pia tutakuja tumzungumzie kabla alhijra. Huyu Mus'ab, hakuna kijana aliyekuwa na sura nzuri katika Makka kama yeye, na hakuna kijana alikuwa ni smart katika mavazi kama yeye, na hakuna kijana ambaye alikuwa akivutia katika marashi aliyokuwa naye kama yeye. Marashi alikuwa akipaka ilikuwa ni special na ni powerful kiasi cha kuwa akipita hapa barabarani watu wanasikia harufu, wanajua hapa Mus'ab amepita, kwa sababu ya marashi yake. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema siku moja, amtaja Mus'ab ibn Umair akasema, ma raaitu bimakkata ahadan ahsanu limmatan wala araqqa hullatan wala an'ama ni'matan min Mus'ab ibn Umair. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sijaona mtu katika Makka hapa aliyekuwa na ahsanu limma. Limma ni mtu ambaye alikuwa na nyele nzito, alikuwa amepaka mafuta, amechana vizuri. Wala araqa hullatan wala an'ama ni'matan min Mus'ab ibn Umair, wala mtu alikuwa na mavazi na neema kama Mus'ab ibn Umair. Kwa nini Mus'ab alikuwa hivi? Kwa nini alikuwa akiwa katika neema? Kwa sababu ya mamake. Mamake alikuwa ni mwanamke tajiri sana. Sasa alikuwa akimpatia kila kitu Mus'ab ibn Umair. Sasa akasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Makka na ameanza kufanya da'wa. Baadaye akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam, fadakhala alayhi faaslama wa saddaqa bihi, akaingia katika Uislamu akawa ni mwenye kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kharaj, akatoka pale, fakatama islamahu khawfan min ummihi wa qaumihi, akatoka pale katika Darul Arqam na yuaficha Uislamu, amuogopa mamake na watu wake. Fakana yakhtalifu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sirran, alikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kisirisiri ili watu wasimuone. Lakini siku moja akaonekana, fabasarahu bihi Uthman ibn Talha yusalli fa akhbara ummahu wa qaumahu. Siku moja akaonekana na Uthman ibn Talha akiwa yuwaswali. Uthman ibn Talha mbio akaenda kwa mamake na watu wake akamwambia, jamani, Mus'ab mushampoteza, ashamfuata Muhammad. Fa akhadhuhu fahabasuhu, wakamshika wakamfunga kwa muda mrefu, muda mrefu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka aliposema watu waende Habasha, hapo ndo Mus'ab akaachiliwa akakimbia akaenda Habasha. Watu walioadhibiwa ni wengi. Miongoni walioadhibiwa ni Said ibn Zaid. Said ibn Zaid ni katika ashara mubashirina bil janna, na yule ambaye alikuwa kimtesa ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu Umar alikuwa bado hajasilimu, alikuwa akimfunga funga kwa sababu hataki aendelee kuwa Mwislamu. Wayuadhibuhu ala islami. Na hii iko katika hadith katika Sahih al-Bukhari, hadith ya Sa'id ibn Zaid qala, asema wallahi laqad ra'aytuni wa inna Umar lamuthiqi ala al-islam wa qabla an yuslima Umar. Nimeona, laiti mungeona au mungeniona namna Umar alikuwa amenishika na yuanifunga funga na kunibana na kunitesa na akinifunga mikono na miguu kwa sababu nimekuwa Mwislamu kabla Umar mwenyewe hajakuwa Mwislamu. Ahibati fillah, tutakuwa ni wenye kurukaruka kwa sababu hatuwezi kutaja kila mmoja namna alivyoadhibiwa, lakini kuna watu hatuwezi kuwapuuza, na miongoni mwao ni Bilal ibn Abi Rabah, Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Bilal alikuwa ni mtumwa katika baadhi ya Bani Jumah, na kiongozi wao alikuwa ni Umayyah ibn Khalaf la'anahu Allah. Alikuwa akingojea jua inapokuwa kali, na hasatan wakati wa kabla dhuhuri, alikuwa akimweka katika ardhi mahali ambapo pana mawe na jua ni kali, katika sehemu ya Batha Makka. Mpaka sasa Batha Makka hivi. Na ili mujue namna jua inavyokuwa kali vile ilivyo, ukienda Makka hivi sasa uende hiyo sehemu, ukichukua mayai uvunje ianguke pale, ile mayai itapikika kwa sababu ya joto. Ukichukua mayai ukivunja uende katika jabali ya Makka, hiyo sehemu Batha Makka, hiyo mayai utapata omelette, ama ile ya jicho inaitwaje? Ya ile ya jicho. Hakuna walaji na wapishi hapa. Almuhim, kuna watu wanapenda mayai ya hivi na ile ya jicho, sio? Ukivunja mayai ukaiweka pale ikaangukia, hiyo mayai itapikika. Hivyo ndo hali vile ilivyo. Sasa akawa yamweka pale, Kisha ya'muru bisakhrati al'azima, akituma watu leteni hiyo mawe kubwa, fatudha'u ala sadri, chini yochomeka, juu wanamwekea mawe kubwa kwa kifua, yoshinda kupumua. Thumma yuqalu lahu, kisha yuambiwa, la tazalu hakadha hatta tamut, utakuwa hivi hivi mpaka ufe. Au takfura bi Muhammad wa ta'budu Allata wal Uzza, asema mpaka umkufuru Muhammad na urudi kuabudu Lat wal Uzza, lakini hivi ndo tutakufanya mpaka ufe. Fayaqulu wa huwa fi dhalika albala, na alikuwa hafanyi hasemi kitu nyingine illa ahadun ahad, asema ni mmoja huyo huyo, ni mmoja huyo nitakayemwabudu. Bilal asema nilikuwa nikitafuta ni kitu gani itawaudhi zaidi, si ni kumwabudu Allah peke yake, na mimi nawaambia ahadun ahad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wamestahimilia Uislamu. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe kwa subra yao. Asema Al-Imam Tantawi, Ali Tantawi rahimahullah, akieleza kwa nini alikuwa akisema ahadun ahad, asema watashghaluhu ladhatul munajah an ladhati al'adhab wa nashwati al-amali bil janna an shiqwati al-alami fi dunya. Asema vitu viwili vilikuwa vikimsaidia Bilal katika hali hiyo. Kitu cha kwanza, alijishughulisha na kuzungumza na Allah, na akapata utamu wa kuzungumza na Allah katika hali hiyo, akisema ahadun, ni wewe mmoja peke yako, ni wewe mmoja peke yako, mpaka akawa haoni uchungu wa kupata hiyo adhabu. Wa nashwatil amali aljanna, na mbele ya macho yake alikuwa akiwa na hamu ya pepo ya janna ya Mwenyezi Mungu. An shaqwati alami fi dunya, na alikuwa haoni uchungu wa dunia. Na hii ni hali ya imani mtu hufikia anapojiona amekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, dunia si chochote. Anapoona janna peke yake mbele yake, anapoona janna maumivu ya dunia hahisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufike katika hali hiyo. Na katika watu ambao hatuwezi kuwapuuza ni familia Ali Yasir, na hao ni watu watatu. Ali Yasir ukisikia ni watu watatu: Ammar ibn Yasir na mamake Sumayya na Yasir, na hao ni katika mustadhafina katika Makka, na walikuwa chini ya Banu Makhzum, na juu yao ilikuwa ni Abu Jahal aliyekuwa kiongozi katika hiyo kabila, laanahullah. Alikuwa akiwatoa katika Makka akiwaweka katika sehemu wakichomeka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yapita awaona hao wanapata adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwasaidia. Awaambiaje? Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, kweni na subra familia ya Yasir, nyinyi mtakutana peponi na mmeahidiwa pepo ya Mwenyezi Mungu. Yasir katika hali ya adhab akafa, ambaye ni babake Ammar, na Sumayya mamake Ammar akawa pia yuwapata uchungu. Akaja Abu Jahl akachukua mshale na akawa amefungwa mikono na miguu katika ardhi yachomeka. Abu Jahal akachukua mkuki akaja akamchomelea katika sehemu yake ya siri na kuingiza, akafa Sumayya. Sasa Ammar anaona babake wateswa mpaka akafa, mamake ametiwa mkuki mpaka akafa, ambakia yeye. Fanazala alayhi Abu Jahl bi'adhabin shadid bilhalqi taratan, mara yamchoma, Wabitaghriqi taratan ukhra, mara yochukua maji yomzamisha, ashindwa kupumua. Wakawa wanamtesa mpaka wanamwambia mtukane Mtume Muhammad, mtukane. Huku mamake amekufa, huku babake amekufa, huku yachomwa, huku wanachukua wanamuingiza maji kichwa chake ndani ya maji. Wakamwambia mtukane Mtume, akashindwa. Mwisho akasema, akamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia msifu Hubal, sema Lat ni mzuri, sema Uzza ni mzuri. Akasema ni wazuri. Muhammad ni mbaya, akasema Muhammad ni mbaya. Ikawa hali yake ni nzito. Akamwambia sasa you are free to go. Faata an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabki. Akaja Ammar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yualia. Na emu angalieni hali hii nzito. Mamake amekufa mbele yake, babake amekufa mbele yake, amechomwa, amezamishwa, ameambiwa mtukane Mtume Muhammad, akamtukana. Akaambiwa mtukane wasifu masanamu wetu, akawasifu kwa sifa nzuri, akaambia nenda. Ammar akawa na uchungu, mambo mingi amekusanyika kwa moyo wake, amepata hasara yaona, huku amemtukana Mtume, amesifu Mungu wao, mamake amekufa, babake amekufa, tena wameteswa. Akaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabki, yualia kwa uchungu, mpaka alipofika kwa Mtume, faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu an ainaihi, yafuta machozi yake. Ambaye kwa nini walia? Mtume yamfuta machozi. Ma waraak, una nini? Kwani umefanyika, umepatikana na nini? Qala sharrun ya Rasulullah, asema ya Rasulullah, maovu matupu. Ma taraktu hatta niltu minka wa dhakarta alihatahum bikhair, asema ya Rasulullah, wamenitesa, wakamua babangu, wakamua mamangu, wakanichoma, wakanizamisha, mpaka wakanifanya nikuseme wewe kwa njia iliyokuwa mbaya na niseme jambo zuri juu ya miungu wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza swali, faqala lahu kaifa tajidu qalbak Ammar, what do you feel in your heart? Kweli wewe unaona mimi ni mbaya na Mungu wao ni wazuri? Qala mutma'innan bil iman, ya Rab, ya Rasulullah, mi moyo wangu bado iko katika imani na kupenda, na siamini kwamba wale wanastahiki kuabudiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia in aadu fa'ud, wakija wakikufanya hivyo, wakikwambia mtukane Muhammad, wewe nitukane, hakuna shida. Mungu wetu ni mzuri, kubali Mungu wao ni mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya katika Qur'ani akizungumzia hali ya Ammar na mfano wake. Mwenyezi Mungu asema man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wale ambao watakaomkufuru Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye amelazimishwa amkufuru Mwenyezi Mungu, lakini moyo wake yeye yuba muumini Mwenyezi Mungu, huyu hawezi kutoka katika Uislamu. Ahibati fillah, watu wengi waliadhibiwa. Suhaib bin Rumi alikuwa akipata adhabu katika Makka, lakini tutamalizia darsa yetu hii ya leo kwa kisa ya Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu ma'a ummi.
Saad ibn Abi Waqas aliposilimu akakataa kuacha Uislamu, hakuna mtu angeweza kumtesa kwa sababu ametoka kutoka kabila na familia yenye kuheshimika. Lakini Saad alikuwa na mamake, na mamake yumpenda, na yeye yumpenda pia mamake. Sasa Saad akapata mtihani mkubwa na mamake. Mamake akaapa, mimi sitakuzungumzisha, I will never talk to you, mpaka urudi katika njia ya wazee wako. Hii njia ya Muhammad achana naye. Ukiacha njia ya Muhammad mimi nitakuzungumzisha. Kisha mamake akamwambia, waqalat lahu za'amta anna Allah awsaka biwalidayk, wewe dini yako Mwenyezi Mungu anakuamrisha usikize wazazi wako. Wa ana ummuk, mimi ni mamako. Wa ana amuruka bihadha, mimi nakuamrisha wacha kuabudu njia na dini ya Muhammad, anza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Latada'anna dinaka hadha au la akul wala ashrab hatta amut fatu'ira bi fayuqalu ya qatila ummi. Kisha mamake akamwambia, ikiwa hutaacha mimi nitaacha kula, nitaacha kunywa mpaka nikufe. Sitakula wala sitakunywa mpaka nikikufa. Kisha watu watakuita huyu ndo yule aliyemuua mamake. Mtihani mkubwa, subhanallah. Mamake amwambia, wewe sitazungumza na wewe. Wewe unasema dini yako ya kuamrisha kusikiza wazazi wako, mimi si ni mamako, nisikize mimi. Wacha kuabudu, wacha kutukana masanamu wetu, anza kuabudu masanamu, wacha kuabudu dini iliyokuja naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacha kumwabudu Allah, wachana na Uislamu, rudi katika njia yako. Na mimi sitakuzungumzisha mpaka urudi katika dini ya wazee wako. Kando na hayo, mimi sitakula, sitakunywa, nitaacha kula, nitaacha kunywa, nitaacha mpaka nife. Kisha watu watasema wewe ndo yule ulimuua mamako, wewe ndo yule ulimuua mamake. Ahibati fillah, mtihani mkubwa. Saad akasema, la tafali ya umma, ewe mama, nakuomba usifanye hivi, nakuomba mamangu usifanye hivi. Fa inni la ad'a dini hadha li shay'in, usifanye hivyo, we kula kunywa, lakini we jua kwamba mimi sitaacha dini yangu hii. Famakathat thalathan lam ta'kul hatta ghushi alaiha min aljahd, akasema huli sio, hufuati dini yangu sio, mimi nitabakia katika hali sili sinywi mpaka nife. Ikaja siku ya kwanza hakula wala kunywa, siku ya pili hakula wala kunywa, siku ya tatu ikafika hali hanywi. Imagine wa mwana mamako amekata kula na kunywa kwa sababu wewe umekuwa Mwislamu. Ikiwa utaacha Uislamu, mimi nitakula nitakunywa. Ilipofika siku ya tatu, ghushia alaiha min aljahd, akazimia, akawa fahamu kwa sababu ya njaa. Na Saad ya mwana mamake yuafa, na yeye ndo sababu kwa nini amekuwa Mwislamu. Falamma raa dhalika Saad radhiyallahu anhu, Saad alipoona hivyo na huku ana huzuni, qala, akasema, ya umma, ewe mamangu nisikize, wallahi nakuapia, law kanat laki mi'at nafs fakharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay fa in shi'ta fakuli wa in shi'ta la ta'kuli. Saad akamwambia mamangu, nisikize vizuri mamangu, lau utakuwa na maisha au nafsi 100, sisi maisha ni moja tu, si ndio? Nafsi ni moja, si ndio? Asema lau Mwenyezi Mungu angekupa 100, not even one. Fakharajat, asema nafsan nafsan, ukakufa mara kwanza, mara pili, mpaka ukafika mara 100.
Ma taraktu dini hadha li shay, sitawahi kuacha dini yangu kwa jambo lolote. Fa in shi'ta fakuli wa in shi'ta la ta'kuli, ukitaka kula, ukitaka usile, lakini hii dini mimi siachi. Wacha kuwa na nafsi moja, ungekuwa na nafsi 100 pia singeacha. Falamma ra'at minhu aljidda akalat, alipoona hapa nafsi ni 100 mtu hasiachi, mimi hii nafsi moja, wacha nile. Akaamua kula. Ikashuka aya katika Qur'an, hali ya Saad radhiyallahu anhu, kwa sababu mamake Saad alikuwa akimwambia, si Uislamu inakuamrisha uwe mzuri kwa mamako, mimi si ni mamako, na kuamrisha uache kuacha Uislamu. Lakini hapa ikashuka aya baada hii kisa, alipoona kwamba hapa ni kufa mara moja si mara 100, akala akanywa. Faanzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akashukisha aya, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Mwenyezi Mungu asema tunamuhusia mwanadamu awe mzuri kwa wazazi wake, awe mwema kwa wazazi wake wawili. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mwenyezi Mungu asema wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, kwa hakika tumuhusia mwanadamu awe ni mwenye kumfanyia wema wazazi wake wawili. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, na ikiwa wazazi wako watakufanya bidii umpinge Mwenyezi Mungu na uabudu masanamu na umshirikishe Mwenyezi Mungu, fala tuti'huma, usiwasikize wazazi wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna msingi wa kisheria inasema la ta'ati al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hifadhini hii maneno, hii maneno msingi itawasaidia katika maisha yenu. La ta'ati al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa, hakuna kumsikiza kiumbe ikiwa na kuamrisha muasi nani? Muumba. Hii msingi itakusaidia katika maisha yako. La ta'ati al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, usimsikize wala usimfuate yule ambaye anakuambia nisikize mimi, na kuku unapomsikiza yeye inamaanisha kwamba utamkosea Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuwa hali ya Saad radhiallahu anhu, mamake anamwambia nisikize mimi, lakini akimsikiza mamake atamkosea Mwenyezi Mungu, sivyo ndivyo? Sasa hapo Mwenyezi Mungu pia katika Suratul Luqman Mwenyezi Mungu asema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, na duniani kaeni na wazazi wenu kwa wema. Mzazi wako ni kafiri, mzazi wako ni kafiri ambaye yakuamrisha umpige vita Mwenyezi Mungu. Mzazi wako ni kafiri ambaye yakuamrisha umuasi Mwenyezi Mungu. Allah yakuambia kaa naye kwa wema. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kwamba umekuja hii dunia kwa njia yake peke yake. Ahibati fillah, katika darsa inayokuja tutazungumzia sahabi mmoja ambaye tutamaliza naye anayejulikana kama Khabbab ibn al-Arat. Hakuna sahabi ambaye aliteswa kama yeye. Hakuna sahabi ambaye aliteswa kama yeye. Na insha Allah darsa yetu ya Ijumaa tutaanza kuangazia vipi yeye aliteswa. Na yeye lazima tuzungumzie kwa sababu hakuna mtu aliteswa katika Uislamu kama yeye. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah.
Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.